Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Habari mtu wa Mungu, unatufuatilia kupitia Haleluya TV. Tunavyozungumza hivi sasa tuko katikati ya nchi jijini Dodoma kama ambavyo tumekuwa tukikwambia muda wote, na hivi sasa mambo yamekwiva kwa sababu siku tatu tulizokuwa tunazisubiri zimekaribia sana sana. Tunahesabu masaa tu kuelekea tarehe 26, 27 na 28. Gari unaiona nyuma yangu ni gari kwa ajili ya matangazo ya mtaani. Tulisema tunaingia mtaani kwenda kufanya uinjilisti, na hii ni moja ya kazi ambayo tumetumwa na Mungu kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Akaamua kwa nini aiache Dodoma, akaamua kuja Dodoma na semina maalum ambayo inakwenda kufanyika siku tatu, semina ya changu ni changu, semina maalum kwa ajili ya watu wa Dodoma. Hivi sasa sisi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda mtaani, lakini kwa watu ambao wako kokote duniani mnaweza kuendelea kutufuatilia kupitia Haleluya TV ambapo matangazo yetu yapo siku zote za wiki, masaa 24 siku 7 za wiki. Sisi tunaingia mtaani hivi sasa, gari yenyewe ndio hii hapa unavyoona, na watu wamejipanga tayari kwa ajili ya kufanya uinjilisti. Nilikwambia mapema kwamba Dodoma wamejiandaa kwa ajili ya semina hii. Wamekubali kwamba mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga afike hapa kwa ajili ya uponyaji. Wanamtaka sana sana, wapo tayari kupokea. Mimi naingia mtaani, lakini pembeni yangu kuna watu wengi ambao wanaendelea kuangalia kile ambacho tunakifanya. Sasa hivi tuna uwezo wa kuongea na watu tofauti. Kama unavyoona watu ni wengi, lakini na nazungumza na mtu mmoja ambaye yeye yuko tayari kwa ajili ya kuongea na mimi muda huu hapa. Dada, habari?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo anaendelea na nguvu yake ni kubwa. Sasa tunasema nguvu ya Omega ni Yesu Kristo. Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Habari yako?
Nzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Asante sana. Ni kitu gani ambacho unatamani kiende kutokea kwenye maisha yako kwenye semina hii?
Natamani nikapokee miujiza katika jina la Yesu.
Sawa, baada ya kusikia kwamba semina hii inakwenda kufanyika hapa Dodoma na ukapata taarifa, uliipokeaje taarifa hiyo?
Nilipokea kwa vizuri na kwa kishindo zaidi. Ndio.
Una kipi cha kuambia watu wa Dodoma kuhusiana na semina hii?
Ninawakaribisha wakazi wa Dodoma na mikoa yote ya jirani wahudhurie semina hii. Upako wa kibabe utakuwepo katika jina la Yesu.
Amen. Unaona jinsi ambavyo watu wako very excited, watu wamefurahia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga kutia timu Dodoma. Naamini wewe ni miongoni mwa watu ambao wako tayari kuja, basi usiache kuja. Ni pale katika ukumbi wa vijana, siku tatu za miujiza. Usiache kabisa kuja. Mimi sasa hivi napanda gari, tunaingia zetu mtaani. Dereva yuko tayari, endelea kutufuatilia kupitia Haleluya TV.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.